Welcome back to KTN News Center. You're talking about the country's debt, and before we delve into that interview with Dr. Ruga, I'd like us to cross over live to my colleague Elvis Kosgei, who's in Uasin Gishu County. Elvis Kosgei, good morning. So what are Kenyans saying about the country's debt?
Thank you very much for coming to you live from the streets of Eldoret. And majority of residents here depend on farming. Remember, 70% of residents here are actually farmers, and this is a source of livelihood of residents of Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nandi, and North Rift region at large. Remember, I'm told, or I understand, as from January 21st, Kenya is supposed to start repaying 162 billion Kenya shillings, of which it's a Chinese loan that was used to build the Nairobi Naivasha Standard Gauge Railway. Lakini labda nioji baadhi ya wakulima hapa. Tunaambiwa kwamba kuanzia Januari tarehe 21 Kenya itaanza kulipa loan ya takriban bilioni 162. Hii ina maana kwamba wewe kama taxpayer huu mzigo utakuwa umejitwika. Je, ni wapi kama Wakenya ama ni priority gani ambayo inapaswa kupatia kipaumbele ili kuhakikisha kwamba tumelipa loan na vile vile tumeweza kujimudu na kuboresha uchumi wa nchi?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Kemboi. Mimi ni mwanabiashara hapa Eldoret na mimi ni mkulima. Mimi kwa mambo ya hii deni yenye tunadaiwa hapa Kenya ni mbaya sana, sababu serikali na ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ambaye tuko naye saa hii ambaye inafurahisha opposition ni mbaya sana, sababu tunakuwa na madeni mingi yenye tumeshindwa kulipa. Haswa sisi hapa eneo ya Rift Valley ni tunategemea mahindi na mahindi haijanunuliwa, sasa tunaumia sana. Asante sana.
Asante sana mzee, valia vizuri barakoa. Umesikia kwamba tunahitaji kulipa karibu bilioni 162. Je, tutatoboa? Na wewe kama mlipa kodi uko tayari?
Kwa majina naitwa Benjamin Leting. Tunaona deni ambaye serikali inadaiwa ni kali sana na iko juu, na sisi tunaangalia kwamba hii serikali imeomba deni mingi ili sisi watu wa chini tunagharamia. Kwa saa hii Kenya siwezi kama wanaweza kulipa hiyo deni, sababu juzi tulikuwa na ugonjwa wa corona, tumekuwa na shida mbalimbali. Kama sisi wakulima kwanza hatujafunguliwa mahindi yani kefe kila mahali kama kawaida. Economy mbaya ya Kenya saa hii ni Mungu tu atusaidie, kwa sababu iko mahali mbaya, haiko mahali mzuri, na sijui serikali itafanya nini mpaka irekebishe hiyo maneno. Hiyo ni hatari kwa sisi, watu hawana kazi, watu wamefutwa wengi. Kenya inaenda mahali ambaye sisi hatuwezi jua, iko hatarini kabisa.
Unafikiri kwamba ni nini ambayo imetuweka katika hali hiyo? Manake miaka ya pale nyuma kiwango cha deni kidogo ilikuwa chini, lakini kwa kufikia sasa tunaona madeni zaidi zaidi. Hata katika hiyo miaka ambayo inakuja, ina maana kwamba pia vizazi ambavyo vinakuja vitalazimika kulipa haya madeni.
Ni sisi wenyewe raia ambaye tulichagua serikali ambaye haipangi mzuri mambo ya economy. Wakati Kibaki alikuwa president ya nchi ya Kenya, alipanga mzuri, hata ukopeshaji wa pesa ilikuwa chini zaidi, lakini wakati tulichagua Jubilee tena ikaenda juu sana. So ni sisi wenyewe kuamua ni tunataka viongozi aina gani ambaye inasaidia sisi kuleta hiyo deni ikuje chini, ndio tuweze kuendelea mbele. Hata wao tutakuwa tukikopesha kukopesha mpaka hata sisi wenyewe tutakaa tu nyumbani, hata watoto wetu watasoma na kukaa nyumbani. Hiyo ndio itakuwa hatari sana siku za usoni. Ndio
Kwenye mambo ya kilimo umesema kwamba vile vile kaunti kama hii inategemea kilimo. Unahisi kwamba endapo vile vile maslahi ya wakulima ingeweza kutiliwa maanani, huenda tungeweza kusaidia vile vile kupunguza madeni kama haya?
unajua wakulima, kama hii town ni town ya wakulima. Kama tungekuwa tunapata bei ya wakulima mzuri, ingeonekana hata pesa inatembea Kenya mzima, kwa sababu wakulima ni backbone ya North Rift. So hiyo ningeona ingesaidia kidogo kwa mambo ya pesa kuzunguka, lakini sasa hakuna pesa yoyote ambayo ina circulate.
Asante sana, wacha nimalize na mzee. Valia vizuri barakoa yako hadi kwenye pua. Umesikia kwamba haya mambo ya madeni, kuna mambo ya SGR, tunaona sahii imefikia matrilioni kadhaa. Je, kama taifa tutaweza kumudu? Na wewe kama mlipa kodi uko tayari kulipa haya madeni?
Labda kwanza naweza nikianza nasema kwamba hii madeni imeenda juu sana. Naomba rais, hii mambo kama ya BBI waweze kuachilia kwanza, Ili tuweze kushughulikia na mambo, tushughulike na mambo ya cost of living ambayo imeenda juu sana, ambayo hata sisi hatuwezi kuimudu. The cost of living imeenda juu sana sana sana, na ukiangalia madeni ambayo tuko nazo saizi kama Kenya imeweza kuenda juu, ambapo kila Mkenya saizi anadaiwa over 100,000 of which hatuwezi ku afford. So tunaomba zile vitu ambazo serikali iweze kuweka priority ni mambo ambayo inahusu Mkenya wa chini, mambo ambazo kama saizi tunafungua shule, unaona kwamba zile mikakati ambazo zinaweza ku nini hizi janga la corona tuweze kuzizingatia na tuweze kufocus on issues ambazo inatu affect sisi kama Kenya. Mambo ya BBI hizo ni za leadership, haziwezi kutusaidia sisi kama Wakenya. So mi ningeomba tu rais aweze kushughulika na hizi mambo, awachane na mambo ya BBI kwanza, arudi atuangalie sisi kama Wakenya.
Okay.
Yes.
Asante sana. Brenda, you've heard from section of Uasin Gishu County residents. At now, it remains to be seen whether Kenya will review the debt ceiling, and time is of the essence. Back to in studio.
Elvis Kosgei, thank you so much. I bring in Dr. Rugo. Daktari, you've heard what the common Mwananchi is saying, that the country's economy is doing so badly, yet we are still borrowing. But let me bring in